Hapa.
Tumeanza kwa ushindi mzuri wa kupata goli 3.
Eh.
Pongeze benchi la ufundi, tuwapongeze wachezaji, pongeze wanayanga wote ambao wamekuja leo Benjamin Mkapa.
Haya, nenda.
Tumeanza na mguu mzuri kwenye ligi kuu ya NBC, goli 3, pointi 3 na creation nzuri ya kiuchezaji. Tukawa tuna struggle, tukawaruhusu Pamba wacheze sana. Second half nafikiri alivyoingia Dumbia kidogo timu ikapoa na tukaanza kucheza. Ni jambo la kusubiri na kuona, kwa sababu Romain Folz kuna kazi kubwa anaifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Tunaamini kadri tunavyozidi kwenda mbele tutazidi kuimarika vizuri na ushindi utakwenda sambamba na performance nzuri. Second, kipindi cha kwanza na Jumamosi inshallah tutarudi tena hapa tukiwa tuna improvement nyingine kubwa kwenye timu yetu.
Ali mchezo wa kwanza, lakini tumeona mwitikio wa mashabiki umekuwa ni kidogo sana. Unadhani shida ni nini kwa mashabiki wa Yanga?
Yes, tunaendelea kuhimizana, tunaendelea kukumbushana kwamba ligi imeshaanza na Young Africans imeshahamia uwanja wa Benjamin Mkapa. Idadi ya watu ingekuwa KMC pale, uwanja ungekuwa umefurika. Lakini watu hawa wamekuja hapa, uwanja ni mkubwa, umeonekana watu bado ni wachache. Kwa hiyo tuendelee kuhimizana mashabiki wa Young Africans, tunatakiwa kuja kwa wingi viwanjani, tuwapush wachezaji wetu waweze kupata matokeo mazuri.
Turudi kwenye pichi, umezungumza kwamba hamkucheza vizuri. Pamba walikuwa na ubora kiasi gani hasa kipindi cha kwanza, na pia ulizungumza mazoezi ya usiku yamewatisha ya gizani kwa Pamba, umeyaona?
Asi niliwaambia watu wamecheza mazoezi usiku, sio watu wa kawaida hawa. Nafikiri wamekuja na approach nzuri, walikuwa wanatufanyia pressing juu. Kama kuna mchezaji wa Yanga leo amegusa mpira mara nyingi itakuwa ni Djigui Diarra. Sina takwimu sahihi, lakini pressing ya Pamba ilikuwa inafanikiwa kwa sababu walikuwa wanatuforce tusiprogress kwenda mbele, turudi kujipanga nyuma. Kwa hiyo nimpongeze sana Francis Baraza, wamepoteza mchezo tumeshinda, lakini angalau kwenye zile details za kimpira kuna kitu kama alikuja nacho, ila quality ya Yanga ndiyo ikaweza kutusaidia kubadilisha huu mchezo na kuwa kwenye himaya yetu. Tumecheza vizuri sana second half, kwa maana alivyoingia Dumbia, akaja Pacome, akaja Mudathir, rhythm kidogo ya Yanga ikaanza kupatikana na timu ikaanza kushambulia kwenye spidi yake. Kwa hiyo tunaamini kila mechi inapokwisha ni nafasi ya benchi la ufundi kwenda uwanja wa mazoezi kutengeneza kitu kingine kizuri. Ya leo yamekwisha na nimeona watu wanaandika sana Yanga haichezi vizuri, lakini kama Yanga haichezi vizuri inapata point 3 na magoli 3, maana yake siku tukicheza vizuri mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo, tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa zaidi.
Ali Duduwasha Celestin Ecua, watu bado hawajaona kile ambacho wewe unakijua na wamekuwa na mashaka naye, hasa baada ya kupoteza leo.
In short leo wala sio issue ya Ecua peke yake. In short leo ni issue ya wachezaji wote. Ndio maana nimekuambia ukienda kwenye takwimu mchezaji anagusa mpira mara nyingi ni Djigui Diarra. Maana yake progress ya timu kutoka nyuma kwenda mbele tulikuwa tuna struggle. Sasa kama timu ina struggle kwenye kuprogress, maana yake watu wanaocheza kwenye mstari wa mbele it's very rare kusema kwamba kacheza vizuri. Tulikuwa tuna changamoto kwenye hizo maeneo mawili, nyuma hapa na katikati ya uwanja kwenda kuingia kwenye eneo la Pamba. Walitupress vizuri sana. Lazima kwenye mpira utoe credit kwa mpinzani. Pamba walikuja kutupress vizuri na wakaweza kutupa shida. Lakini second half alipokuja Dumbia angalau tukaweza kupata majibu ya ile pressing yao. Tunatoka tunaingia kwenye eneo lao. Na Pacome alivyokuja akaja kuilainisha mechi kabisa. Kwa hiyo leo kuna kipande cha kuipongeza Yanga, lakini kuna kipande pia cha kuipongeza Pamba. Though wamepoteza, lakini walikuwa na performance nzuri.
Mashabiki wa Young Africans ukipita kwenye peji yenu wameanza kumnyoshea kidole kocha Romain Folz.
Sasa wasimchoche sasa vidole vya
Una nini cha kuambia kwa upande wao mashabiki ambao wanaona kama hawana imani tayari na kocha?
muhimu wakati mijadala hiyo inaendelea, timu imechukua pointi 3, imefunga goli 3 na haijaruhusu goli. Ni tofauti mijadala hii ikiwa inafanyika, timu inafanya vibaya, kwa maana inapoteza matokeo. Jambo zuri kwetu sisi, timu inajadiliwa hivi.
Nzuri ya kiuchezaji, tukawa tuna struggle, tukawaruhusu Pamba wacheze sana. Second half nafikiri alivyoingia Dumbia kidogo timu ikapoa na tukaanza kucheza. Ni jambo la kusubiri na kuona, kwa sababu Romain Folz kuna kazi kubwa anaifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Tunaamini kadri tunavyozidi kwenda mbele tutazidi kuimarika vizuri na ushindi utakwenda sambamba na performance nzuri. Second, kipindi cha kwanza.